Nite Madema au Dr. Maganga. Ndugu zangu, leo nimekuja na faida ya dawa aina tatu. Hapo kuna dawa hiyo inaitwa Lukukumbo, lakini hapo kuna dawa inaitwa Kalilalila, lakini na hiyo inaitwa Kalielie. Dawa hizi ni dawa nzuri na ni dawa kiboko. Kama unahitaji uliliwe kwenye mapenzi, unahitaji mume wako akulilie zaidi kwenye mapenzi na au mke wako akulilie. Lakini pia unahitaji kumvuta mtu aliyoko mbali, kakukimbia, kakuacha, unahitaji ajute, aumie, ateseke kwa ajili yako usiku na mchana, asile asilale kwa ajili yako, kwa sababu ili akupende na atakupenda kupitia hizi dawa. Ni dawa nzuri na ni dawa kiboko kabisa kwenye mapenzi. Hapo kuna Lukukumbo kwa niaba ya kukumba moyo wake. Kalilalila ni kumfanya akulilie sana. Kalielie ni kwa niaba akupende sana. Hii dawa inatumika kwenye mapenzi. Kama kuna mwanamke anakusumbua au mwanaume anakusumbua kwenye mapenzi, unamtaka lakini yeye hakutaki, unamhitaji umvute na umrudishe kwenye mahusiano yako akupende. Au pengine ameingia kwenye mahusiano na mtu mwingine lakini bado unamhitaji na unahitaji arudi katika maisha yako. Hizi ndio dawa ambazo unatakiwa uitumie. Hii Lukukumbo inatakiwa uitumie pamoja na hiyo Kalilalila inatakiwa utumie. Bila shaka unachukua na hii Kalielie. Hizi ni dawa ambazo unatakiwa uzichanganye zote, na dawa hizi zinatumika, utachoma na kuoga kwa manuizi ya kumkusudia mtu. Yani hii unamkusudia mtu mmoja unayemtaka, hata kama wako 100, 20, 30, lakini kila unapohitaji kuifanya kazi hii unanuia kwa mtu mmoja. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atakwenda kukupenda na atakwenda kukujali, hata kama alikuwa ni baili. Lakini pia unahitaji akuoe au unahitaji umuoe, lakini yeye kila unapojaribu kumwambia inakuwa ni ngumu. Izitumie hizi dawa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda kuolewa kabisa kabisa kabisa. Atakuja kuposa tena kwa haraka na ndoa itapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini unahitaji kudumu naye zaidi kwenye mapenzi, zitumie hizi dawa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila jambo kwako litakaa sawa. Uko nchi za nje, uko mikoani, utatumiwa dawa.